Vya kimaombi, vya kiroho, vya kiroho, vya kiroho, vya kiafya, Vya kiafya.
vya kiroho, vya kiroho, vya kiroho, vya kiafya, vya kiafya. Leo!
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 Nipandisha, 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 nipandisha,
Uwe na wivu wa Bwana, uwe na wivu wa Bwana. Panda, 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 unapanda, unapanda. Huduma ya neno la maombi ipande, neno la maombi ipande, wana maombi wapande, wana maombi wapande, waimbaji wapande, watumishi wapande, wachungaji wapande. Wapande leo, wapande leo, wafanya biashara wapande leo.
Nipandishe, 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 nipandishe viwango vya juu, vya juu sana. Nipandishe leo, nipandishe leo, nipandishe leo kiroho, nipandishe,
Afya ipande, afya.
Nipandishe,
Nipandishe Bwana, nipandishe Bwana, nipandishe Bwana.
Nipandishe, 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 nipandishe.
Wasaidia kwenye vitu wanapandishwa, wasaidia kwenye vitu wanapandishwa. Yes.
Nipandishe, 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 nipandishe.
Mwambie, mwambie.
Pandisha Bwana majeshi, pandisha huduma yangu, pandisha Bwana, nipandishe, nipandishe Jehova, nipandishe Baba, nipandishe uchumi wangu, pandisha,
Pandisha, pandisha, pandisha, pandisha, kiuchumi, kipesa, kipesa, kiuchumi, kipesa, kihuduma, kihuduma, pandisha, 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 pandisha,
Ni huduma, nipandishe, ni uchumi, nipandishe, ni huduma, nipandishe, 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 kama tai, nipandishe, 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 uchumi wangu, huduma yangu, huduma yangu, huduma yangu, pandisha Bwana, pandisha Bwana.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie hapo ulipo. Mwambie nimechoka. Leo nitumie msaada. Nitumie msaada Roho Mtakatifu. Anipandishe, anipandishe, anitoe, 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 kamata, kamata, toa. Anitoe, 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 anitoe. Beba, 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 leta huku, leta mbele.
Nipandishe, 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 uchumi, biashara, nipandishe, nipandishe, huduma, huduma, nipandishe, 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 uchumi, huduma, pandisha, nipandishe, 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 nipandishe,
Endelea, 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 endelea. Bwana Mungu anapanda. Watu wanapanda. Kamata huyo. Anapanda. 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 Kamata, leta mbele, leta mbele.
Nipandishe, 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 nipandishe,
Wanapanda. Ana mama. Anapandishwa. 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 Anapandishwa.
Huduma yangu, uchumi wangu, unapandisha, unapandisha, nipandishe Bwana, nipandishe Bwana, nipandishe Bwana, nipandishe, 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 nipandishe.
Roho Mungu ananiambia waambie wao na kiu. Mwenye kiu ya kupanda anapanda. Naona Bwana anakuja, mwenye kiu anapanda. Anapanda, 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 anapanda. Mwenye kiu, mwenye kiu, mwenye kiu. Huyu hapa anapanda. Huyu hapa anapanda. Huyu hapa anapanda. Huyu hapa anapanda. Mwenye kiu, mwenye kiu, mwenye kiu, mwenye kiu ya kupanda. Mwenye kiu ya kuongezeka.
Nipandishe, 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 kiuchumi, nipandishe, kihuduma, nipandishe, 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 pandisha, pandisha, nipandishe, uchumi, huduma, uchumi, huduma, nipande, nipandishe, nipandishe, nipandishe.
Omba bila kuchoka, omba bila kuchoka.
Lilia Bwana, nikulilia Bwana.
Nipandishe, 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 nipandishe.
Kulilia Bwana. Rise up. Rise up. Rise up. Rise up. Rise up, Jehovah. Rise up. Chukua mlete. Rise up. Rise up. Chukua mlete. Lakamasukute. Leparanuzo godia. Legogosogo barada hazua. Lebakasakabogotia. Lekebege kukuseke. Mwambie asikuache leo kabisa. Mwambie leo kabisa, hiyo ni mwisho. Uliumba, uliniumba kwa sura na mfano wako. Usiache nikaaibika. Usiache nikaaibika. Maadui zangu ni wengi, ni kama nywele za kichwa changu, ni wengi sana. Wamekuja juu yangu kama nzige, wamekuja kama nyuki. Hey, kamata, mlete, mlete. Wamekuja kama nyuki, ni wengi kama nyuki. Naomba unisaidie. Ni wengi kama nyuki, ni wengi kama nyuki. Oh, niinue. Oh, niinue Baba. Niinue. Niinue. Niinue na mimi. Niinue na mimi. Niinue. Mlete, mlete huku, mlete huku. Niinue na mimi. Weka hapo chini. Niinue na mimi. Niinue na mimi. Niinue na mimi. Niinue na mimi. Weka hapo chini. Watu wanapelekwa. Mungu anainua watu wake. Yeye mwenyewe kwa mkono wake. Mungu ananiambia waza maisha yako mwenyewe, tengeneza maisha yako mwenyewe.
Ndio.
Ukipata chochote kufanya fanya, kwa sababu kule nyumbani kwenu ni uchawi mwingi, watu ni wachawi, baba hata mwenyewe ni mshirikina, wote, na wana mpingo wa kurudisha, na wameenda wametengeneza dawa ya kurudi ili urudi, na anasema hajaja kulima, hajaja kufanya hivyo, ameenda kupotea, naona wanatengeneza dawa ambao utarudi kwenda kulima, na wanapoenda kulima wanataka tu ili uje ufe wakati fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baba yako anatembea na watoto wake kimwili, anatembea na wa kike, anatembea na wa kiume, ni mshirikina mchawi.
Nisaidie baba. Nisaidie baba.
Kuna watoto wa kike wangapi wa kwenu kwa baba yako?
Kwa babangu kuna sisi tuko wa kiume.
Wa kiume tu.
Ndio.
Anatembea na watu wa kiume, wa kike. Huyo mzee. Wewe ni wangapi?
Mimi ni wa kwanza.
Wewe ni wa kwanza.
Ndio.
My God. Mungu ananiambia nikwambie usitegemee chochote, lakini mtegemee yeye.
Ndio. Ndio.
Ule mchawi atakapokuja kuondoka, utamsalimia kama babako, utaenda kama baba yako, lakini unaenda ukiwa mjanja unaondoka, kwa sababu ameshafanya vitu vingi sana, na hata wao ameshakupitia.
Ndio. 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 Nisaidie baba.
Msaidie dadi.
Ndio baba.
Ninachoweza kusaidia ni kumwelekeza namna ya kufanya. Atakaa, atatafuta namna ya kufanya kuendesha maisha. Hey! Mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko Dar,
Ha?
niko Dar es Salaam.
Wewe?
Mimi niko Mwanza, lakini nimekuja hapa Arusha kwa shule.
Oh, kwa hiyo kila mmoja yuko kivyake. Kwa nini?
Aliamua tu kuondoka hivyo.
Ndio umeamua?
Aliamua kuondoka hivyo.
Aliamua kuondoka.
Ndio.
Mungu ananionyesha nyoka fulani. Nani Neema?
Neema mdogo wangu.
Mdogo wako.
Ndio.
Ameolewa?
Aliolewa naye ameachika.
Lakini aliachika Neema.
Ndio.
Mdogo wako.
Ndio.
Si aliachika? Nikaonyeshwa nyoka fulani ambaye anazunguka kwenye familia na anasababisha ukishika kitu unaachia, unashika kitu unaachia, na hata kuna vitu vingi sana, na wewe umejuta sana, na uko hata unamchukia huyo mama, uko unamchukia.
Ndio. Kweli.
Na naona kabisa ulikuwa una machozi ya kwamba ni mke wako, lakini naona alikimbia na huyo nyoka amemtoesha, na anamwona mtu aliyemuoa pia mdogo wako na anaitwa Neema, huyo nyoka naye akamrudisha. Kuna nyoka kwenye familia ambaye anaharibu kila kitu, na sio tu mambo hayo, mpaka mambo ya kiuchumi.
Ndio, ni kweli.
Kuna wakati mpaka inasadikika kama kuna vitu ambavyo vilipotea.
Ndio.
Ulikuwa mfanyakazi wa nani, wa wapi?
Mimi nilikuwa nimejiajiri.
Umejiajiri mwenyewe.
Ndio.
Ulikuwa na kazi gani?
Ni nadili na swala la computer engineering na construction.
Okay.
Ndio.
Naona katika ulimwengu wa roho hata hiyo kazi imekuja inaharibika, imekuja inaharibika kabisa.
Exactly.
Imeharibika kabisa.
Kabisa, ni kweli.
Na anayoharibu ni huyo nyoka.
Ndio. Nisaidie.
Zakabalatoko.
Saidie dadi.
Wewe umetoka Mwanza?
Ndio.
Hatujawahi kukutana.
Sijawahi kabisa.
Hatujawahi kunipigia simu.
Ndio mara ya kwanza kuja hapa.
Na hujawahi kunipigia simu.
Hapana, sijawahi.
Nimejuaje mambo yako?
Wewe ni nabii.
Ha?
Wewe ni nabii.
Nataka nikuombee.
Ndio.
Yule nyoka apate kuondoka, ambaye anasababisha operation, ambaye anasababisha kuachika, ambaye anasababisha kazi kuharibika.
Ndio. Ni kweli.
Na kuna mtu anaumwa miguu sana.
Ndio.
Miguu ataenda kuondoka huyo nyoka.
Ndio.
Na kuna mtu alifariki.
Ndio.
Alifariki nyumbani kwenu.
Dada.
Dada yako. Huyo nyoka. Oni pamoja na wako. Uniketishe pamoja.
Niketishe pamoja na
Niketishe, uniketishe
pamoja na wakuu.
Nataka nikuombee. Nani anaitwa Jackson?
Jackson.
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 Yes. David.
David kakangu.
David kakako. Jackson.
Jackson
Kuna mtu ambaye alikuwa naye, alikuwa karibu na wewe, anaitwa Jackson. Namuona David ambaye ni kakako, namuona Jackson. Na hao watu wote, kuna namuona mtu ambaye alikuwa kama anachanganyikiwa kabisa. Kichwa inachanganyikiwa. Yaani amekuwa na mambo mengi mpaka anachanganyikiwa. Namuona mtu alikuwa anatafutwa na polisi. Na ikaa kwenye mapana ya maeneo yako. Wewe umewahi kufanya kosa gani?
Of course, sikumbuki kwa kesi sasa hivi.
Una kesi?
Ha?
Unawe kesi?
Ah, sina kesi.
Hauna kesi. Daudi?
Sijawasiliana naye muda mrefu lakini
Daudi kakako. Hujawasiliana naye?
sijawasiliana naye muda mrefu.
Inua mikono yako, inua mikono yako tu. Inua mikono yako. Taratibu, nataka tu nikuwekee mkono maana leo utapokea upako wa kupanda juu. Utapanda juu.
Napokea.
Utapanda juu.
Napokea.
Utapanda juu.
Napokea.
Utapanda juu.
Napokea.
Uniketishe pamoja na wakuu. Fire! Funguka pamoja na wakuu.
Uniketishe
Kuanzia leo Mungu anaenda kufanya njia
Asante.
ya mambo yako ya familia yako sawa sawa.
Napokea Yesu.
Kuanzia saa hii huyo nyoka atakufa, ataondoka, huo uchawi utaondoka kwa watoto wote, hata kwa Neema, hata kwa David, hata kwako, hata kwa wazazi, hata kwa familia.
Asante. Asante Yesu.
Santa Raboshata. Ketishe pamoja. Usichoke dada. Okay? Usije ukachoka. Kuna adui ambaye anakuvizia na anasema siku unachoka, siku unakata tamaa, ndio siku anakukamata. Na Mungu ananionyesha moyo wako unataka kuzama kwenye maji fulani, na Mungu ananiambia muombe asije akazama, maana akizama ndiye anapotea. Na kuna watu wanategemea baadaye ulete hali fulani ya mabadiliko ya familia, wanategemea, lakini unapotaka kushuka chini, kila kitu inakuja kuharibika kwako na kwa watu wengine. Kwa hiyo Mungu ananiambia nikuachilie upako wa kukuinua tena na usamani wako inuke tena, na baada ya muda, mwaka huu kabla hujaisha, utaona matokeo ya unabii unaokuambia kuhusu mambo ambayo unayatamani yatokee. Pamoja na nani alizaliwa 83, 84?
83 ni
Wewe ndio 83. Mume wako yuko wapi? Naona kuna pepo, kwa sababu naona amepishana naye kama miaka mitatu minne. Naona 83 umezaliwa 83, yaani hapa kuna miaka 36 na hiyo miaka ambayo iko hapa 35, nikamwona adui amekuja akakata na amekata, naona ikapigwa mara tatu, ambapo kuzimu inasema hautakaa ukakaa na raha duniani.
Na kuzimu alishachukua jina lako, liko kuzimu linashughulikiwa na mtu ambaye anashughulikia, ambaye alikuwa mganga, na huyo alimtumia mtu ambaye alikuwa karibu nao anaitwa Esther.
Saidie.
Nani anaitwa Esther? Humjui Esther? Ndio mlango ambao ulitumika ukachukuliwa kuzimu, na hiyo inakupelekea wewe miaka yote, naona kama miaka mpaka 75 ambaye hamna, unateseka tu, ni muda sana.
Saidie Baba.
Umewahi kuniambia miaka yako?
Hapana.
Kwa jina la Yesu. Peleka pale nje ni babadui. Leta hapa tena, leta tena, leta tena. Kuna kitu nataka itoke kwa jina la Yesu. Fire! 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 Mchukue. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Unaweza niketishe, niketishe. Niketishe, niketishe, niketishe. Niketishe. Wewe ni mara kwanza kuja hapa?
Ndio.
Hujawahi kuja?
Sijawahi.
Ulikuwa hapa, ulikuwa Jumapili.
Hapana.
Ulikuwa Jumapili? Jana?
Sikuwepo.
Juzi?
Sikuwepo.
Umekuja leo?
Ndio.
Sasa kwa nini nikuulize mume? Kwa nini ndio mume simuoni? Ha? Njoo. Bado unataka kurudiana naye au nikutengenezee mambo ikiwa maneno ikae mengine?
Sitaki kurudia.
Utaki kurudiana naye? Kwa sababu namuona hana mume. Naona mume hayupo. Okay, na kutamkia kuanzia leo mambo mengine akapata kutokea. Namuona jini sura ya chatu ambayo imekuvaa na una hasira. Una hasira kali sana. Na ulikuwa unapigana, ulikuwa una vita, lakini sio nia yako. Kuna jini amekuvaa lenye mabaka mabaka kama chatu ambayo inasababisha ukose. Na wewe ni mbabe kweli. Hakuna mtu atakwambia kitu. Namuona kabisa. Na alipigana. Inuka uangaze uone mema ya kuvua hiyo roho ya chatu na hiyo hasira ili ukapate na kuishi kama mtu. Mungu ataenda kukubarikia kwenye chochote unachoenda kufanya. Maana naona vitu vingi umefanya kuuza uza vitu lakini haviendi. Mambo yake yanakuwa ni magumu sana. Barabarani naona kabisa umepanga hiki, umepanga hiki, lakini nakuja inaisha umepanga hiki. Nataka nikuombee kuanzia mwaka huu mambo yako yapate kuwa ni mapya, kwa sababu Mungu atakuondoa kwenye hiyo hasira, atakuondolea huyo joka, huyo chatu, huyo ambaye ulitupiwa ili uweze kufarakana na mume wako.